Kupenda ila sikudhani kwamba hii ndo ingekuwa hisani. Yote nilionyesha kwako yamekuwa sifuri, siamini hujahesabu hata moja. Moyo nauma, kwani nayo yaona nyuma nikikumbuka tulivyoishi kwa furaha.
Nani tena huyu jamani, saa hizi mi na usafi. Damweni, saa hizi leo kimemkuta nini kanikumbuka?
Halo.
Eh, Damweni, shikamoo.
Marahaba bibi wewe Kidawa, vipi?
Safi, naona leo umenikumbuka dada yangu, muda mrefu.
Aka ndugu yako nakupigia simu muda mrefu tu, lakini unipokelee simu zangu. Saa ingine unanizimia. Mimi jamani, tangia uolewe, yani wewe una roho mbaya mtoto wewe.
Damweni, saa mimi nakuzimiaje simu? Saa ingine unakuta labda mtandao unaona kama nimekuzimia, au saa ingine umeme umekatika sipatikani. Na jeuri hiyo umenilea wewe. Hiyo jeuri ya kuzimia simu au kukatia simu mimi natoa wapi dada yangu?
Watu wa mjini ndivyo mlivyo, mkipigiwa simu mnajifanya wewe labda mtandao, labda kitu gani, visingizio nyewe havishagi. Yaani wewe mimi kukupigia simu nipokee, yaani basi sawa, mimi nisikupigie simu, yaani hata kusema kunikumbuka, kusema jamani, dada yangu nimesahau miaka yote hii jamani, tangia umeolewa wewe ndo basi tena, huyu bwana wako huyo nakukaribia usiongee na mimi.
Hata nisimsingizie bure baba watu nikaja kupata dhambi za kujitakia. Wala hanikatazi baba watu, hana tabia hiyo.
Basi mdogo wangu atakusema dada yangu nimtumie hata sukari. Magari kibao yanakuja nyumbani kwetu tena yanaishia barazani hapo hapo. Kusema basi dada yangu, haya mkate huo, blue band hiyo, basi dada. Yaani wewe lakini mimi Mungu atanilipia. Lakini mimi naamua nije huko huko na mimi mjini na mimi japo hata milioni leo vimaji vya baridi.
Hivi dada, we uko kijijini unalima, tuna mashamba hayo, mazao unauza karibia kila mwaka. We ndo ulitakiwa useme mdogo wangu Kidawa, kesho nitakutumia mzigo fulani, labda nakutumia maharage mdogo wangu, nakutumia mahindi, nakutumia mchele. Lakini wapi we saizi ndo unalalamikia mimi eti mi wa mjini ndo nikutumie vitu, wakati wewe wa kijijini ndo unatakiwa unitumie mi wa mjini vitu. Yaani dadangu, kiukweli hicho tu ndo watu wa kijijini tunakoseaga hapa. Mtu akiwa mjini tu basi mnaona ana hela ndo ana kila kitu, wakati nyewe wenzetu huko vijijini ndo matajiri. Sisi kila kitu dadangu mjini tunanunua, nyie wenzangu mkigeuka tu hapo shambani mmechukua. Haya, sisi tunanunua, unataka unipa lawama tena jamani? Hebu acha hizo bwana.
Sasa wewe yaani hata ukasema hivyo, watu wote ndugu zao waliokuwa mijini huku kuna kulimisha na matrekta, huku kuna kulimisha sijui na ng'ombe, watu wanafanya kulimisha. Ina maana mimi kweli wakulima na mwili wangu nilima mimi mwenyewe, afu na mazao ya kukutumia wewe kweli jamani, una hata aibu. Kumbuka Kidawa kipindi hicho mdogo wangu kwa kijijini huku, udada nataka niende hosteli, mimi najigaramia, mimi napita kumenyeka, nalima vibarua na kupeleka hosteli mdogo wangu, ili uje kupata maisha mazuri, ili upate kunikomboa mimi dada yako. Leo hiyo wakusema kwamba je, mliokuwa kijijini huko ndo wakutumia si mazao zao hilo unakinunua bure. Sasa hivi kila kitu unanunua sijui nini hizo mahindi kununua kupanda, haya kipindi hichi kununua alafu kupanda, yaani kweli wakuongea ndugu yangu, mimi nakuja kwako sina mambo mengi, maanake simu mwenyewe nimefanya kuazima kwa watu.
Ah, bwana dada, hembo acha lawama kwanza, kwa sababu mjionee huruma. Wewe ujionee huruma wewe mwili wako, wataka kulimiwa na trekta saizi. Balaa ujionee huruma wewe mwili wako unavyoenda kulima huko, unaingia mashambani kila siku unapunguza mwili huo, unataka kulimishwa na trekta saizi. Ah.
Bibi wewe, sitaki hata kupunguza mwili. Wewe mbona mwili ndio na wewe unakuja huko, jiendekeze utakula makuku huko.
Kuna machipusi hayo, jiendekeze na mimi nataka. Jua kabisa muda wowote saa yote mimi mgeni wako.
Dada ndo kurupushana, ungenipa taarifa hata mwezi mmoja kabla. Mjini bajeti dadangu, tunaishi kwa bajeti, sio kama kijijini. Yaani wewe dada ndo wale ambao mnatoka kijijini mfike stendi tuwatelekeze mtupe razi, ndo unachokitaka. Mpe mtu taarifa hata mwezi mmoja kabla.
Mimi ukiniwa kunitelekeza stendi mimi niko kwenye vyombo vya habari, maana nasikia kwa mjini mtu aliyopotea anatangaza. Basi na mimi utanikuta kwenye ma TV hayo, utanikuta kwenye maredio hayo. Mimi nakuja mjini, yaani jua kabisa sio nikupe taarifa, ni wewe mimi kukupa wewe taarifa. Yaani mtu kumpa taarifa, yaani ni labda mume wako akasema wewe dada yangu anakuja siku fulani ndio umpe taarifa. Ni mimi wewe upunguani wa akili kweli, wewe pumbavu kweli, shenzi wa tabia wewe. Yaani mimi nikakupa wewe nani?
Basi dada yaishe, karibu. Sio kesi maana kanikatia na simu, ila dada kisirani huyu jamani. Ukisikia ndugu lama ndo huu. Mbona dadangu huyu kisirani hivi? Ah, mimi nilichokosea hapo kitu gani jamani? Kumwambia ukweli kwamba mjini tunaishi kwa bajeti, aje anipe taarifa hata mwezi mmoja kabla. Ndo hivyo tu ndo dadangu, afu ndo hivyo tumebaki wawili tu, nitafanya nini mimi? Kaanza kusumbuana hapa na mwili wake ule alivyokuwa mvivu. Ui. Shanikata kwanza.
Kidawa, Kidawa, nalia na moyo wangu. Kidawa, Kidawa, labda nitapata mwingine. Kidawa, oh, Kidawa, na moyo wangu.
Dawa! Wenyewe ndani humu. Jamani, ndio vitu kwa Wahindi. Unagonga mpaka basi.
Dada, karibu.
Oh. Asante.
Ha, mwenzetu vipi? Mbona mizigo mingi, mabegi kama umepanga kuja kukaa mwaka jamani dada, wakati umesema unakuja kunisalimia tu.
Sasa jamani, unaenda kwa watu, sinabidi ubebe nguo zako. Au unataka ufike kwa watu uanze kuvaa nguo za wenyewe?
Ah, dada hapana bwana, mimi mke wa mtu sasa hivi mdogo wako eh? Ndio uje kwa mdogo wako na mizigo yote hiyo wakati unajua tayari nishaolewa.
Bwana wewe, hakuna mke wa ngedele, kila mtu mke wa mtu. Si umenielewa? Mimi mwenyewe pia nilikuwa mke wa mtu. Mambo tu yakaenda sivyo sivyo, bwana huyo akaingia mitini. Kwa hiyo mambo ya uoga yanatokeaga tu mambo hayo. Mimi nimefika hapa, wewe nikaribishe ndani, dada yangu karibu ndani, tuingie ndani tuanze kuulizana maswali. Yaani angenoga kama swali yangu niulize nimekaa kwenye kochi, ndio angekuwa inanoga maana tunaulizana vizuri.
Sijakataa dada, lakini jamani ndo kuja kunisalimia mdogo wako na mizigo yote kama upanga kuja kukaa mwaka jamani.
Kwa hiyo ndogo wangu, mimi nilivyokuwa ninakulea mimi ninajinyima, eh? Sinunui hata kitu cha maana, nguo ya maana sinunui. Yaani hata chupi sinunui. Mimi mume wangu nakumbuka kaniacha mimi kwa ajili ya kwako kukulea wewe. Kukugharamia wewe kila siku, wewe nataka losheni hii, nataka kununulia losheni ili mradi tu upate kuvutia, upate kudamshi. Yaani sasa hivi umeglow unanena mimi sina maana eh?
Dada hapo unakuwa unakosea kwa sababu ukianza kuniambia fadhila ni kama vile unataka nikulipe. Aya, hao wazazi wetu walivyotulea mpaka tumefika hapa, sisi tumewalipa nini?
Ah, basi tukawalipe makaburini kwa sababu wao washatangulia mbele za haki. Twende mbele za haki tukawalipe. Kwa sababu hata wangekuwa wako hai na si fadhila ndogo ndogo tungewalipa, tungewagea. Yaani wao sio kunifanyia hivi, eti kuniacha getini, kuniulizia maswali getini. Naonekana kama mimi ninakushobokea wewe. Yaani kisa kuolewa tu na bwana wa maana, una geti. Yaani ushasahau yote. Kwamba mimi nilikuwa ninalala chini, mimi nilikuwa ninajinyima, mimi naungua na mama ntilia, mimi naungua nywele. Wewe kwa kuhudumia wewe sasa hivi mimi sina maana yoyote.
Dada, sasa huko unakuwa unafika mbali eh? Sasa mambo ya kwenda tena makaburini tukawalipe fadhila hao wazazi yanatoka wapi? Kama sio kutaka kunitafutia laana tu mimi saa hizi za kujitakia.
Bwana wewe, usiniulize maswali kama mwalimu wa chuo kikuu hapa wa Mlimani.
Dada, huko utakuwa unakosea sasa.
Bwana, hebu nikaribishe ndani mimi. Karibishe ndani, chukua mabegi wewe nikaribishe ndani. Yaani sikutegemea.
Yaani kumpata bwana tu basi tena ushajiona ndio ushamaliza maisha. Mambo yanabadilika.
Karibu.
Mambo si kama haya. Ndani pa maana sana. Hatari.
Karibu.
Haya.
Karibu damu.
Hatari. Ndugu yangu kama unaishi Ikulu.
Karibu. Namshukuru Mungu kwa kweli. Da mwene, ujache tu mambo yako.
Unajua ni hii ni siku kajua nini nafaa kama lango.
Na kuona umependeza kwa kichwani.
Si mambo haya, kuna dada alitoka mjini akaja kijijini pale akaniambia siku hizi kuna mambo ya mjini ameingia kubadilisha nywele kuweka rangi rangi kama kina nani. Kuna dada kule anaitwa kina Kajala sijui kina nani hao wamedamshisha nywele zao. Sio unajua wengine uzee hatutaki. Wenyewe wanaita mabibi in town.
Wewe tena hujaacha tu mambo yako dadangu.
Hii nini jamani hii?
Ili kochi tu dadangu, si unajua tena mambo ya mjini sasa hivi tumerahisishiwa kila kitu. Hapa ni sehemu ya kuchajia, hapa unaweka kama ni chakula chako, matunda, hapa unaweka kinywaji chako, iwe maji, juice, wewe tu.
Yaani
Yaani huna haja ya kwenda kule kwanza kusema sijui nichomeke kwenye extension. Sasa hivi tumerahisishiwa mambo ni hapa hapa.
nyie watu wa mjini mna mambo mengi. Mama. Jamani, we mbona video hii tofauti na video ya nyumbani kule kijijini?
Kijijini koje?
Yaani ndogo wangu kijijini kule nyumba ya jirani wana video fulani hivi, yaani ukiwaona watu unaona wako hapa. Niji jamani, watu wako pale huku kijijini watu mbona wafupi hivi? Nashangaa hapa ninaona wamama hawa warefu.
Dada wote utakuja kuniaibisha mbele ya mashoga zangu, tunakoelekea utaniaibisha, ila hata usijali. Hivyo tu ushafika mjini, nitakufundisha kila kitu kidogo kidogo tu utakijua.
Moyo nauma, kwani nayo yaona nyuma nikikumbuka tulivyoishi kwa furaha. Atanifuta machozi nani? Nimweleze yangu ya ndani, vile yanavyoumiza, vile yanakosesha raha. Kidawa, Kidawa, nalia na moyo wangu.